إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika wiki iliyotangulia tulianza mada alamat husn al-khatima, alama ya mwisho uliokuwa mzuri. Tukasema alama ya kwanza ni mtu kufariki kwa kusema la ilaha illa Allah. Ya pili ni mtu tukampata amekufa ikawa katika paji lake au bapa lake pana jasho. Hii pia tukaitaja ni katika alama iliyokuwa nzuri. Vile vile tukasema ya tatu ni mtu kufariki usiku kwa mkia Ijumaa au mchana wake. Hii pia ni katika alama tulitaja. Na ya nne ni mtu kufa huku anafanya matendo mazuri. Leo inshallah bado tunaendelea na alama nyingine, alkhamisa, alama ya tano, mautul mar'a fi nifasiha bisababi waladiha, ni mwanamke kufariki wakati wazaa. Na hapa maulama wanasema hata pia mwanamke akifariki akiwa yuko na mimba pia inaingia hukumu yake. Sasa mwanamke yote ambaye atakayefariki akawa yuko na mimba au wakati wa kujifungua pale akajifungua mtoto kutoka salama lakini akafariki, hii pia ni alama nzuri. Lihadith Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu asema, aada Abdullah ibn Rawaha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtembelea huyu sahaba Abdullah ibn Rawaha. Qala Abdullah asema, fama, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kuwa kando lahu an firashihi, fama tahawaza lahu an firashi, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa ni mwenye kuwa kando kutokamana na tandiko lake alipokuwa ameketi. Faqala, kisha Mtume akasema, atadri man shuhada ummati, je, unajua mashahidi katika umma wangu? Amuuliza sahaba Abdullah yule ibn Rawaha. Qalu, akasema, qatlul muslim shahada, kuuawa kwa muislamu ni shahada, amekufa shahidi. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna shuhada ummati idhan la qalil, ikiwa ni hivyo basi mashahidi katika umma wangu ni wachache sana. Kisha Mtume akamwambia, qatlul muslim shahada, yani muislamu kuuawa ni shahada, wa ta'un shahada, na vile vile muislamu kufariki na maradhi yenye kutapakaa. Ta'un ni maradhi ambayo yanaingia katika mji, taielezea baadaye. Akasema shahada, wal mar'a yaqtuluha waladuha jamaa shahada. Hapa ndo mahali shahid. Na mwanamke ambaye atakayefariki kwa ajili ya mtoto wake, Jamaa asema hiya allati tamut wa fi batniha walad, ni yule mwanamke anayefariki ndani ya tumbo lake kuna mtoto. Shahada pia huyu amekufa shahidi. Mtume endelea sema yajruha waladuha bisararihi ila aljanna, siku ya kiyama yule mtoto atamvuta mamake kwa kitovu chake mpaka kumuingiza peponi. Haya ni mambo ya ghaibu. Haya ni mambo ya ghaibu kwa siku ya kiyama. Ikiwa yule mama alikuwa ni mwema, basi yule mtoto atamshika mamake kitovu chake kisha ataingia naye peponi. Hadithi akhrajahu Ahmad wa Darimi wa Tayalisi wa isnaduhu sahih. Hapa tupata fadhila ya mtu kuwa Muislamu. Hii yote ni lazima mtu awe Muislamu, lakini hawa sio kwa Uislamu wakafariki kwa hali hii, hawa wanahesabika kuwa bado wao wabaki vile na ukafiri wao. Asadisa, ya sita, mtu akifariki nayo amekufa kifo kizuri, almautu bitaun, ni mtu kufariki na huu ugonjwa wa taun. Huu ugonjwa ni ugonjwa ambao unaingia katika sehemu, na tulivyofundishwa na Mtume, ukiingia ugonjwa huu hufai kutoka katika ile sehemu, wala nyinyi mlio nje ile sehemu pia mfai kuingia, kwa sababu ni ugonjwa ambao wenye kutapakaa. Wanachuoni wametofautiana katika huu ugonjwa wa corona. Hii corona iliyokuja, baadhi ahli ilmi wasema hii corona si taun, kwa sababu taun Mtume aliyekusudia haingii Maka wala Madina, yani itatapakaa ulimwengu mzima, lakini Maka na Madina haingii. Lakini hii corona iliingia mpaka Madina. Sheikh Suleiman Ruhaili hafidhahullah taala kwa ijtihadi yake akasema hii si taun. Sasa katika ugonjwa huu wa taun, ukisikia sehemu fulani kuna ugonjwa huu wa kuenea, basi wewe hufai kuingia katika ile sehemu, na nyinyi mlio ndani ya ile sehemu hamfai kutoka, kwa sababu mkitoka kuna uwezekano mkausambaza ugonjwa kama ule. An Hafsata binti Sirin radiyallahu anha qalat, asema qala li Anas ibn Malik, Anas ibn Malik alimwambia Hafsa, bima mata Yahya ibn Amra, bima mata Yahya ibn Abi Amra, yani Yahya ibn Abi Amra alikufa kwa kitu gani? Tumezoea saa nyingine, huyu alikuwa mgonjwa, ndio, alikuwa na maradhi gani? Sasa alimuuliza alikufa kitu gani? Qult, asema nikamwambia bitaun, alikufa kwa ugonjwa wa taun. Faqala, kisha Anas akamwambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema at-ta'un shahada likulli muslimin, ta'un ni shahada kwa kila Muislamu. Sasa Muislamu yoyote atakayekufa na ugonjwa kama huu inaingia kuwa ni shahada kwa kila Muislamu. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari wa Tayalisi wa Ahmad. Hadithi ya pili, ana Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha sema annaha sa'alat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an at-ta'un, Aisha alimuuliza Mtume kuhusu ta'un. Fa akhbaraha Nabiyullah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea Aisha innahu kana adhaban yab'athu Allahu ala man yasha'u, ilikuwa ni adhabu Allah subhanahu wa ta'ala anawapelekea kwa wale anawataka. Zamani hii taun ilikuwa ni adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala, baadhi ya watu wakimudhi Allah, Allah anawaadhibu. Katika miongoni mwa adhabu ilikuwa akiwapelekea hii taun. Fajalahu Allahu rahmatan lilmu'minin, Allah akaijalia kuwa ni rehma kwetu sisi Waislamu. Falaysa min abdin, Mtume asema hakuna mja yeyote katika Muislamu yaqa'u ta'un, ikamtokea ta'un, fayamkuthu fi baladihi, akabakia katika mji wake, sabiran, hali ya kuwa na subra, ya'lam annahu, akawa yeye anafahamu, lan yusibahu, haliwezi kumpata yeye, illa ma kataba Allahu lah, isipokuwa lile ambalo Allah kamwandikia, illa kana lahu mithlu ajri shahid, isipokuwa huyu atapata mfano wa ujira yule aliyokufa shahid. Na hapa kuna kitu tunatakana tukifahamu sana. Hapa Mtume aliposema ya'lam annahu lan yusibahu, Afahamu kuwa halimpati kwake yeye isipokuwa lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ashamwandikia. Huu ni msingi katika misingi ya kuamini al-iman bil qadar. Yatakana Muislamu afahamu kuwa lolote ambalo lililompata, sawa ni jambo zuri au ni jambo baya, ushaandikiwa la mahala. Wewe sema qaddara Allah wa ma shaa fa'al, wala usianze kulalamika, kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu kwa kukosa imani ukamwona mtu anaanza kulalamika na kusema kadha kadha, kama leo nisingefanya hivi lisingetokea kadha kadha. La, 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 haya ni mambo ambayo yashaandikiwa. Muislamu anatakaniwa awe na msimamo katika dini yake. Ndio Sheikh Al-Albani rahimallahu ta'ala katika mwanzo kitabu chake Ahkamu Janaiz akaeka mlango wa kwanza, ma yajibu ala al-maridh, katika mambo ambayo ni lazima ya mgonjwa. Kisha akasema ayarda biqada'i llahi wa qadari, aridhie kwa ile hukumu yake Allah na qadari yake. Kisha akataja hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema ajaba li amri mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhaka illa li mu'min in asabathu sarra shakara fakana khairan la wa in asabathu dharra sabara fakana khairan la. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema ajaba li amri mu'min, nashangaa na mambo ya mu'min, inna amrahu kullahu khair, hakika mambo yake yote ni khairi. Likimpata jambo zuri anakuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na likimpata jambo madhara anakuwa ni mwenye kuwa na subra. Hivi inawezekana Muislamu, ma asabak lam yakun liyukhtiak wama akhtaka lam yakun liyusibak, lile ambalo lilokupata wewe si lenye kukosa wewe, na lile lenye kukosa si lenye kupata wewe. Muislamu anatakani wa awe na msingi kama huu. Ndio na Sheikh al-Islam Muhammad rahimahullahu ta'ala, Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika risala yake Qawaid al-Arba akataja mambo haya. Idha adhama astaghfara, mtu atakapofanya madhambi alete istighfar. Wa idha btuliya sabar, na akipata mtihani awe na subra kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile wa idha u'tiya shakar, na akipewa na Allah awe na shukrani. Kisha akasema fahadhi unwani saada wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hii hadithi iliyotangulia akhrajahu al-Bukhari wal Baihaqi wa Ahmad. As-sabi'a, katika la saba ambalo mtu akifariki nalo anahesabika amekufa kifo kizuri, almautu fi sabili difai ani din wa nafsi, ni mtu kufariki katika njia ya kuitetea dini yake, kuitetea mali yake, kuitetea nafsi yake. Ikawa mtu anatetea dini yake ikapelekea kufariki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema man qutila duna malihi fahuwa shahidun wa man qutila duna ahlihi fahuwa shahidun wa man qutila duna dinihi fahuwa shahidun wa man qutila duna damihi fahuwa shahidun. الحديث أخرجه أبو داود والنسائي والترمذي وصححه الأحمد عن سعيد بن زيد وسنده صحيح. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema man qutila duna malihi, yule ambaye atakayeuawa hali ya kuwa anatetea mali yake, huu ni shahidi. Vile vile man qutila duna ahlihi, anatetea familia yake. Amekuja mtu anataka kuwadhuru watu wake, akawa ni mwenye kutetea, huyu pia anakuwa ni shahidi. Wa man qutila duna dinihi, anaitetea dini yake, pia huyu ni shahidi. Wa man qutila duna damihi, kutetea nafsi yake, akapigana mpaka akauawa, huyu pia ni shahidi. Sio mtu anakuja kwa lete mali unampa mali, la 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 la, si hivyo bana, naweza katika pesa nyingine, la la la. Athamina, ya mwisho katika hii tukaitaja, almautu fi sabili ad-difai anil mali, inakuwa kama ile ile, mtu anafariki katika kuitetea mali yake, anakuja mtu ataka kuivamia. Maulama katika nukta hii wanasema ikiwa Anaona yule mtu kuna uwezekano aweza kumuua na akawa na yakini, yeye ampe ile mali. Ile mali ampe. Ikiwa anajua wazi mimi nikipigana naye huyu kuna uwezekano huyu akaniua, basi yeye ile mali amwachie ende nayo. Lakini akipigana naye mpaka akauawa, pia na khairi. Yani katika khairi mbili anachagua, ima ile mali aachie ataipata kwa njia nyingine, au aeza akajadilia akapambana naye mpaka dakika za mwisho akawa ile mali yake amehifadhi. Hapa pana hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala jaa rajulun, alikuja mtu, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akamwambia, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, araaita, yani akhbirni, nipashe habari, in jaa rajulun, pindi atakapokuja mtu, yuridu akhdha mali, anakusudia kuchukua mali yangu. Qala, Mtume akasema, fala tuti'h malak, usimpe mali yako. Mtume akasema usimpe mali yako. Qala, ni sahaba akamwambia Mtume, araaita in qatalani, waonaje atakapoichukua kwa nguvu sasa, yani akajaribu kunipiga, nifanye nini? Qala faqatilhu, pia wewe mpige. Akistedi ngumi na wewe pia mpige. Qala, sahaba akamwambia Mtume, araaita in qatalani, waonaje Mtume Allah akiniua mimi sasa, napambana naye alafu akaniua. Qala, Mtume akamwambia, fa anta shahidun, wewe ni shahidi, itakuwa umeuawa ni shahidi. Qala, akamwambia Mtume, araaita in qataltahu, waonaje nikimuua mimi? Qala huwa finnar, itakuwa yeye yuko motoni. Hadithi hii akhrajahu Muslim wa akhrajahu an-Nasa'i wa Ahmad min tariq ukhra anhu. Ndugu zangu katika imani, najua Ijumaa nyingine mbili itakuwa sipo hapa, niko kule, tutaendelea baadaye. Lakini katika nukta ambayo nataka niizungumzie hapa, saizi skuli zimefungwa, watakaniwa vijana wachukue fursa ya kusoma dini. Na hili ni jambo ambalo tulizungumza kila siku, lakini kuna baadhi ya wazazi wanafanya uzembe. Mtoto anamwachilia, anakwenda shule kuanzia asubuhi, lakini hamleti madrasa. Anaona kumpeleka madrasa ni kupoteza. Sasa leo katika hii jamii tunaoishi hapa, kuna uhuni mwingi unaendelea. Kuna kwali kwao, kuna kwali kwanza, kuna wajukuu wa bibi, mtalia sana. Hawa ni Waislamu. Wengi wao ni Waislamu, vijana wadogo, vijana kuanzia miaka 13, 14 mpaka 18 pale wanashikia watu mapanga. Juzi juzi pale ninapoishi mimi, vijana niliwaona. Lakini mimi nilikuja nilichelewa. Lakini nilielezewa, angalia ile njia waliotumia vijana wa Kiislamu. Vijana wa Kiislamu wao wananichukia mimi pale na wachapa shauri zao. Vijana wa Kiislamu wamempigia mtu simu, mtu wa wifi. Mtu wa wifi yuko Chuda. Wakamwambia bana, tutaka wifi hapo Mwandoni, KCB nyuma. Jamaa akaja vizuri pale, mimi nilikuwa nafua. Watoto ndio wanaelezea baada ya tukio, wakaja vizuri pale, walipofika wakamshika kabari, wakampokonya simu, wakaanza kumpiga na kumuita ni mwizi. Hawa vijana, mimi nilipokuwa naangalia dirishani hivi, nikaona wametoa mapanga, vijana wa Kiislamu. Lakini sasa pale katika ile picha ni wale vijana wa mtaani wameleta vijana wengine. Sasa waone hii picha, ukiangalia ni vijana wa Kiislamu. Ndio kaona maeneo kama yale, mtu akienda msikitini hubeba bakora au chuma, akicheza mtu napigwa cha chuma cha kichwa chake. Sasa ndugu zangu, ni lazima tuwadhibiti watoto. Hii Madrasa, skuli zimefungwa, ni lazima tuwadhibiti watoto, kwa sababu tukiwaachilia wanaelekea mahali pabaya. Wallahu musta'an. Subhanaka alhamdulillah la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.